Tujiulize kwa pamoja, je, Mtanzania huyu anastahili kuingia kwenye rekodi za dunia? Wengi husema chui kuua binadamu sio habari, lakini binadamu kupambana na chui mpaka akamuua ni habari kubwa. Leo Ayo TV na millardayo.com zinakukutanisha na Mtanzania Abdalla Mwaisabila ambaye amepambana na chui mpaka akamuua. Mwaisabila ambaye ana umri wa miaka 38 anaishi kwenye kijiji cha Mbesa kwenye wilaya ya Tunduru huko Ruvuma, na sasa amevishwa taji la ushujaa kwa kitendo chake cha kupambana mwenyewe na chui, na chui huyo alikuwa mwenye njaa na hasira. Mwaisabila akapambana naye mpaka akamuua. Kama ulijiuliza labda alipitia mafunzo ya kijeshi au vipi, jibu ni no. Abdalla ni mkulima tu wa kawaida na anadili na kilimo cha matunda. Ungana na Ayo TV na millardayo.com zilizosafiri kwa zaidi ya kilomita 50 kutoka Tunduru mjini mpaka kijijini alipo Abdalla kujua ilikuwaje kuwaje.
Mimi kwa jina naitwa Abdalla Mwaisabila Mpelwa. Mimi nina umri wa miaka 38 na ni mkulima tu wa bustani ya matunda na mboga mboga. Ni mkazi wa Mbesa, kijiji cha Mbesa, kata ya Mbesa, tarafa ya Nalasi, wilaya ya Tunduru Kusini, mkoa wa Ruvuma. Siku ya tukio namo tarehe 3 saa 11:30 jioni. Nimetoka zangu hapo jikoni kuja hapa kuja kupata kuni kwa maandalizi ya jioni. Kwa hiyo nimefika hapa nikasimama mbele ya nyuma yako, hilo gogo ndio ambalo nilipanga kuchukua ili niende nalo jikoni. Kwa hiyo kipindi nimesimama hapo, lengo niliinue, na baadaye yule chui kawa ameshajiandaa kwa kuhitaji chakula. Huyo chui alitokea hapo, alikuwepo hapo. Kwa hiyo akaanza kuchomoza pale na mungurumo mkali, anakuja, na mimi sina silaha ya aina yoyote. Nikaamua kuliacha lile gogo na kumuomba Mungu, kwa sababu nikifahamu huko anakotokea mke wangu yupo na itakuwa ameshapoteza maisha. Na mimi nitakuwa mtu wa pili, sasa ataelezea nani? Kwa hiyo nikahitaji kujihami, nikaliacha gogo na nikaamua sasa na mimi kumkinga, kumfuata na kufuata ziliko zana za jirani kama hizi kuni hapo. Na ni kweli tulipambana, yeye aliharaka kufika hapa zilipo kuni kabla ya mimi. Mimi nilijitahidi kuomba Mungu na kuendelea kukabiliana naye. Kwa hiyo kadiri kila alivyokuwa anaruka mimi najitahidi kumpisha. Nachuchumaa, nainuka, anatoa upande wa pili. Anaruka, nachuchumaa, anatua upande wa pili. Aliruka tena, mimi nikamkwepa. Akaruka tena nikamkwepa. Kwa hiyo nikawa narudi nyuma kuzisogelea kuni ambazo zitanisaidia. Kisha nimekaribia zilipo kuni, yeye akaja mitaa ile alivyoruka akatua pale zilipo kuni. Alivyotua mimi nimeinama, lengo nichukue kuni, akaamua kusimama, lengo anigande mgongoni. Mimi nikaamua kuacha zile kuni na mimi kuamua kusimama. Nilivyosimama sasa tukawa tunakabiliana tukiwa ana kwa ana. Tunatazamana, yeye anataka kuniganda kifuani na mimi najitahidi kutoa mikono yake. Kila anavyonitaka kuniganda na mimi najitahidi kuitoa mikono yake. Baadaye alitaka kunishika kooni kwa meno. Nikaamua kukinga mkono. Nilivyokinga mkono nikamfyatua miguu miwili iliyobaki. Baada ya kumfyatua mkono wangu wa kulia huko kinywani mwake, yeye alitangulia kwenda chini na mimi nikaendelea kuwa juu yake. Tukafika chini, nikawahi kumkamata mikono yake ya mbele na nikamkandamiza na goti langu la kulia, na baadaye nikaokota kipande cha kuni na kuanza kumbamiza, kisha akaniacha. Baada ya kuniacha nikashika mikono miwili nikaanza kumbamiza. Kipindi hicho bado nimemkalia juu na nimemshindilia. Kwa hiyo nikawa nimempiga mpaka nilipogundua tayari ameshakufa, na nikaamua kuondoka, nikakaa juu ya hicho kisiki hapo na kutazama kweli amekufa au bado, na huku nikiwaza kule anakotoka yule mwenzangu hajafa, ila nashukuru kwa sababu nimeshakabiliana naye na amekufa, ngoja nikamwangalie kwanza yule kama yuko mzima. Kwa hiyo nikaenda kumtazama mke wangu, kweli nikamkuta yuko hai. Na baadaye nikaamua kumchukua kwa twende ukamwangalia yule chui, maana yake haya majeraha nimeumizwa na chui. Kwa hiyo nimepambana naye, Mungu amesaidia, nimefanikiwa kumuua. Silaha nilibeba ile silaha niliyomuia lile gongo na kumuonyesha yule mke wangu nimemuia ile gongo hapa. Kwa hiyo nikabeba shoka kuja kummalizia. Kwa hiyo nikaja nikamkatakata na shoka Kisha nikaamua kumwacha na kumwambia mke wangu basi tusafiri tufike kijijini ili nikapate tiba ya haraka kwa kuweza kuvitibu hivi vidonda. Kwa hiyo nilifahamu kama nitakuwa muoga manake sitaweza kuishi. Na la pili nilishafahamu huyu chui anakotokea ndiko alikokuwepo mke wangu. Kwa hiyo sielewi kama yuko mzima au amekufa. Kwa hiyo mimi nikileta mzaa basi inaweza tukawa tumepotea wote. Kwa hiyo nilihitaji pale na mimi kujituma kadiri iwezekanavyo kupambana naye, na kweli nikashinda. Muda wa kupambana mpaka kumuua ilichukua muda wa dakika kama 30 au 35. Maana ilikuwa ni kule nyumbani nimetoka saa 11 hapo chini, saa 11 dakika 20. Kutoka hapo mpaka hapa. Maana hapa nimepambana naye huyu, nimetoka hapa kufika hapo nyumbani maana ikiwa saa 12 na dakika zake 5.
Alizikwa wapi? Hata tuonyeshe alipozikwa.
Alizikwa hapa. Manake baada ya kuja askari na kumtazama kutokana na alivyoharibika, akamwagiwa mafuta, akachoma moto, likachimbwa shimo, zikawekwa kuni, akawekwa chui, zikawekwa kuni juu, akamwagiwa mafuta, akachoma moto tena na kisha akateketea. Kaburi lake ni hili hapa. Wadudu wakali ambao nimewahi kukutana nao ni nyoka, ndo ambao nimewahi kupambana nao, sio mara moja. Na wengine wakiwa wamewahi kunijeruhi na nikafanikiwa kuwaua. Hata kama wamenijeruhi sikukubali kuwaacha. Kwa hiyo nikafanikiwa kuwaua. Ila sijawahi kukutana na chui, za simba, fisi au ndovu, au sijawahi kukutana nao. Mara yangu ya kwanza huyu chui ambaye nimepambana naye tarehe 3 ya Jumamosi. Hili ni tukio la pili, maanake la kwanza wiki mbili za nyuma zilizopita nimechomewa nyumba yangu moto na watu ambao nisiowajua, walivamia tu na kuchoma nyumba moto na hakuna nilichookoa, chakula wala nguo. Kwa hiyo bado mazingira yangu yamekuwa magumu, na kutoka kwa hapo na kuja kukutana na hili janga la kuvamiwa na chui. Na nina watoto watatu ambao wale wote wanasoma kwa shule tofauti na wanahitaji chakula kwa sababu chakula tunachangia wazazi. Na nina wazee watatu ambao naishi nao hawana wa mabwana. Bi mkubwa ni kikongwe, ni mama wa mimi, na mama mkubwa na mama mzazi wa mimi, wote ni wazee na wote wananitegemea mimi. Na mazingira kwa sasa yamekuwa magumu, hata kazi manake kwa sasa zimesimama kidogo, utendaji wa kazi, kwa sababu mkono mmoja haufanyi kazi. Kwa nilihitaji japo kidogo hata msaada kwa mtu yoyote ambaye anawezekana akanisaidia. Namba zangu za simu 078 80 21 177.
Kazi yangu mimi ni kukusogezea habari zote kiganjani mwako. Unachotakiwa kufanya, chukua dakika yako moja kubonyeza neno subscribe kwenye channel ya YouTube ya Millard Ayo na ile kengele pale pembeni ili uzipate notification zote kiganjani mwako kila habari mpya inapowekwa. Lakini pia usisahau kuinstall application mpya ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwenye Google Play na Apple Store kwa jina hilo hilo moja la Millard Ayo. Usisahau pia kujiunga na mimi kwenye page za Twitter, Instagram pamoja na Facebook kwa jina hilo hilo moja la Millard Ayo. Kazi yangu ni habari saa 24 na utazipata bure kiganjani mwako.